Ni saa 12 kamili Afrika Mashariki, saa 1 kamili Afrika ya Kati. Leo Ijumaa Januari 27. Karibu kwa Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Roncliffe Odit. Katika Amka na BBC asubuhi ya leo,
Najisikia vizuri sana, najisikia furaha sana kuweza kurudi nyumbani kukutana na ndugu zangu. Hapa nilipo najiandaa kula supu ya mbuzi. Sasa supu ya mbuzi unaipata wapi Ulaya?
Mwanasiasa wa upinzani nchini Tanzania Tundu Lissu anasema ni furaha kuwa nyumbani baada ya miaka 6 uhamishoni nchini Ubelgiji. Palestina yasitisha ushirikiano wa kiusalama na Israel baada ya moja ya siku mbaya zaidi ya machafuko katika Ukingo wa Magharibi. Na maafisa watano wa zamani wa polisi huko Memphis, Tennessee watiwa mbaroni wakishtakiwa kwa mauaji ya mtu mweusi aliyefariki siku 3 tu baada ya kukamatwa kwa makosa ya trafiki. Karibu kwa Amka na BBC, lakini kwanza ni muhtasari wa habari za dunia na Fatma Abdullah.
Shukran Roncliffe. Maafisa watano wa zamani wa polisi huko Memphis, Tennessee wamekamatwa wakishtakiwa kwa mauaji ya mtu mweusi aliyefariki dunia siku 3 tu baada ya kusimamishwa kwenye trafiki. Familia ya Tyre Nicholas mwenye umri wa miaka 29 ilionyeshwa video iliyorekodiwa kwenye kamera kabla ya kuachiliwa kwake siku ya Ijumaa. Maafisa hao wote ambao ni weusi walifukuzwa kazi Ijumaa iliyopita, huku mkuu wa polisi katika eneo hilo akiwataja moja kwa moja kuhusika na unyanyasaji wa kimwili wa Tyre Nicholas. Mwanaharakati wa haki za binadamu Al Sharpton amezungumza na BBC kuhusiana na tukio hilo.
I just got off the phone with the father.
Nimefanya maongezi na baba yake kwenye simu. Anasema wazi kwamba hakuna njia ya kuhalalisha tabia hii. Kwa kijana huyu kupigwa na polisi watano hadi kufa ni jambo la kutisha lisilo na udhuru na halivumiliki. Hawa ni polisi weusi kama yeye. Tumepambana ili kuweka watu weusi kwenye jeshi la polisi, lakini badala yake wanafanya mambo ya kikatili kwa watu weusi kama wao. Hali hii sio kama unavyofikiria.
Egregious than I could tell you.
Maafisa wa polisi nchini Haiti wamejaribu kuvamia makazi rasmi ya waziri mkuu wa nchi hiyo na kuvuka uwanja mkuu wa ndege. Polisi hao walikuwa wakipinga idadi ya wenzao waliouawa na magenge mengi yenye silaha ambayo yanafanya kazi bila kuadhibiwa katika taifa hilo la Karibia. Umoja wa Mataifa umekiri ghasia zinazotekelezwa na magenge ya Haiti, lakini hakuna nchi iliyoitikia wazo lake la kutuma jeshi la kimataifa kukabiliana nao. Afrika Kusini inasema kuwa imetia saini makubaliano ya kutambulisha makumi ya duma wa Kiafrika nchini India katika kipindi cha mwongo mmoja ujao. Idara ya mazingira ya Afrika Kusini imeongeza kuwa kundi la kwanza la duma 12 litapelekwa nchini India mwezi ujao. Afrika Kusini inapanga kuwapeleka duma 12 kila mwaka kwa miaka 8 hadi 10 ijayo. Esther Luambano na maelezo zaidi.
India ilipokea duma wanane kutoka Namibia mwaka jana na walipelekwa katika mbuga ya kitaifa ya Kuno katika jimbo la Madhya Pradesh. Duma wa Kiasia walitoweka nchini India mwishoni mwa miaka 1940 kwa sababu ya uwindaji wa kupita kiasi na kupoteza makazi. Baadhi ya wahifadhi wa wanyamapori wanahoji kuwa uhamishaji wa duma huenda usifaulu, kwani hifadhi nchini India ziko karibu na vijiji vilivyo na watu wengi.
Na Marekani inasema kuwa vikosi vyake maalum vimemuua kiongozi mkuu wa kundi la Islamic State Bilal al-Sudani nchini Somalia pamoja na washirika wake 10. Al-Sudani anadaiwa kuwa mhusika mkuu katika ufadhili na upanuzi wa kundi la wanamgambo wa Kiislamu barani Afrika na kwingineko. Maafisa wanasema aliuawa wakati wa mapigano ya risasi baada ya wanajeshi kuvamia eneo la pango la milimani kaskazini mwa Somalia wakiwa na matumaini ya kumkamata. Hii ni BBC.
Muhtasari wa habari za dunia umesomwa na Fatma Abdullah kutoka studio zetu Dar es Salaam. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matangazo haya pia yanasikika kupitia Nyota FM Bungoma, County FM Kitui na Mwanedu FM Taita Taveta. Pia unaweza kusikiliza matangazo haya kwenye mtandao wetu bbcswahili.com ama kupitia ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Mimi ni Roncliffe Odit. Mwanasiasa wa upinzani nchini Tanzania Tundu Lissu anasema ni furaha kuwa nyumbani baada ya miaka 6 uhamishoni nchini Ubelgiji. Kurejea kwake Tanzania kumekuja baada ya Rais Samia Suluhu Hassan kuondoa marufuku ya mikutano ya upinzani ambayo ilitekelezwa na Rais Magufuli aliyefariki mwaka 2021. Lissu anasema kwamba hali ya kisiasa imebadilika sana chini ya uongozi wa Rais Samia.
Najisikia vizuri sana, najisikia furaha sana kuweza kurudi nyumbani, nyumbani kwangu, kukutana na ndugu zangu, kukutana na majirani zangu na kukutana na wananchi wenzangu wa Tanzania, kuweza kupata ile feel ya Tanzania ya moja kwa moja badala ya kuifikiria kama nilivyoiacha miaka kadhaa iliyopita.
Bila shaka labda umeshafurahia chakula cha nyumbani ambacho ulikuwa unakipenda kabla ya kuondoka kwenda uhamishoni.
Hapa nilipo najiandaa kula supu ya mbuzi. Sasa supu ya mbuzi unaipata wapi Ulaya?
Bila shaka
Na nimetoka kula ugali na maharage, samaki wa sato wa Mwanza.
Ubelgiji haipatikani hiyo kabisa.
Ikija imeruka angani, imepita kwenye nini, sio yenyewe tena.
Sasa awali kabla wewe kurejea nyumbani ulikuwa umesema kwamba ungependa kujihisi kwamba utakuwa salama wakati utakuwa umerudi nyumbani. Tangu uwasili mpaka sasa unajiona kwamba uko katika mazingira ambayo unajihisi ukiwa salama?
Hilo swali zuri sana, na jibu lake ni kwamba nafikiri kwa mara ya kwanza pengine katika maisha yangu ya kisiasa, jana baada ya mkutano nimesindikizwa na polisi wenye king'ora kuanzia eneo la mkutano mpaka nyumbani kwangu. Sasa hiyo ilikuwa ni habari ngeni kidogo. Nilishazoea mimi kufukuzana na polisi, kukamatwa, kuwekwa ndani, kulala sakafuni na mambo ya aina hiyo. Sasa jana wamenisindikiza nyumbani, na hiyo maana yake ni kwamba kuna usalama, najisikia salama kiasi kikubwa. Ninafahamu kwamba baada ya yale yote yaliyotokea 2017, pengine sitakaa nijisikie salama kama ilivyokuwa kabla ya Septemba 7, 2017. Hiyo itakuwa ni sehemu ya maisha yangu. Lakini hapa nilipo, Rais alikuja Ubelgiji, nikazungumza naye, akaniambia rudi nyumbani, utakuwa salama. Kwa hiyo yote haya kwa ujumla wake yametengeneza mazingira ambayo naamini yanatoa usalama kwa mimi kuweza kurudi nyumbani na kufanya shughuli za kisiasa ambazo nilikuwa nazifanya kabla ya yote haya yaliyotokea kutokea.
Naam, tusalie hapo katika suala hili la yale uliokuwa ukiyafanya kisiasa na upeo wa kidemokrasia nchini Tanzania. Yote haya yanatoa picha gani kuhusu demokrasia Tanzania?
Haya ambayo yametokea yanatuambia sisi kwamba angalau tumerudi mahali tulipokuwa miaka 7 iliyopita kabla ya hili balaa la Magufuli kutuvamia mwaka 2015. Rais Samia, ni tuseme ukweli, Rais Samia hajabadilisha sheria. Kitu alichokifanya, amesitisha uharamu uliokuwa unafanywa tangu mwaka 2007. Tulikuwa tunaishi kwenye kifungo cha kisiasa ambacho hakikuwa kimetolewa kwa mujibu wa sheria. Sasa rais kwa heshima yake angalau amesitisha huo uharamu, na hilo ni jambo jema.
Kwa kumalizia tu Lissu, umeshawasili nyumbani na wengi wa wafuasi wa chama cha Chadema, lakini vile vile pia wanademokrasia wa Tanzania watakuwa wanauliza ipi mipango yako ya siku za hivi karibuni na siku za usoni?
Mipango yangu ya sasa na siku za mbeleni ni katiba mpya, katiba mpya, katiba mpya. Yote ambayo yametutokea ni kwa sababu tuna katiba iliyotengeneza mfumo wa utawala ambao rais na watu wake, akiamua funga huyu unafungwa, akisema nyang'anya huyu mali unanyang'anywa mali. Hatuhitaji kutawaliwa kwa kauli ya rais, tunataka kutawaliwa kwa mujibu wa katiba na kwa mujibu wa sheria na kutendewa haki. Sasa yote haya yanawezekana tukitengeneza katiba mpya ya kidemokrasia.
Naam, ni mahojiano na Tundu Lissu. Mamlaka nchini Palestina imesitisha ushirikiano wa kiusalama na Israel baada ya moja ya siku mbaya zaidi za machafuko katika Ukingo wa Magharibi. Shadrack Masasu na taarifa hiyo.
Uongozi wa Palestina umesema uamuzi huo umechukuliwa kwa kuzingatia kile ulichokiita uchokozi wa mara kwa mara dhidi ya watu wake na kuhujumu mikataba iliyotiwa saini. Danny Danoni ni balozi wa zamani wa Israeli katika Umoja wa Mataifa na kwa sasa ni mjumbe wa Knesset wa chama cha Likud cha Waziri Mkuu Netanyahu.
Akizungumza na BBC amesema kukomesha ushirikiano wa kiusalama ni kinyume na maslahi ya Wapalestina.
The cooperation is important for both sides. I served
Ushirikiano ni muhimu kwa pande zote mbili.
on many occasions that we provided information to President Abbas that actually saved his own life.
Unajua, niliwahi kuwa naibu waziri wa ulinzi na nakumbuka mara nyingi tuliwahi kutoa taarifa kwa Rais Abbas ambazo ziliokoa maisha yake mwenyewe, kwa sababu wale watu wenye itikadi kali ya Islamic Jihad wanapinga Israel, lakini pia wanapigana na mamlaka ya Palestina.
Because those radicals, Islamic Jihad, radical terrorists, they are against us, actually saved his own life. Because those radicals, Islamic Jihad, radical terrorists, they are against Israel, but they're also against the PA.
Kwa hivyo sidhani kama itatumika nchini Palestina kusitisha ushirikiano na sisi, na nina matumaini kuwa siku chache zijazo au wiki chache zijazo tutaweza kuendelea na ushirikiano.
So Israel, but they're also against the PA. So I don't think it will serve the PA stop the collaboration with us. And I hope that in the next few days or weeks, we'll be able to continue the collaboration.
Wapalestina 9 wameuawa katika uvamizi wa kijeshi wa Israeli katika ukingo wa Magharibi unaokaliwa kwa mabavu. Israeli imesema wanajeshi wake waliingia katika kambi ya wakimbizi ya Jenini kuwakamata wanamgambo wa Islamic Jihadi waliokuwa wakipanga mashambulizi. Maafisa wa Palestina wamelaani uvamizi huo na kusema hayo ni mauaji. Na msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani Vedant Patel ametoa wito kwa pande zote mbili.